Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du! I say, hii kitu imeweza kunichekesha sana. Hii kitu bwana imeweza kunichekesha sana. Yaani mpaka naleta hii taarifa nimecheka sana. Fantana hapa, tuko na Fantana by the way. Na hiyo picha ambayo unaiona hapo ni ya Fantana. Na Fantana mwenyewe ameweza kuiposti. I think hapa alikuwa na umri wake bado ulikuwa ni mdogo kwa sababu Fantana ndo kwanza sijui ana miaka 24, 25, sijui 26. Na miaka 26. So Fantana hapa alikuwa ni mtoto mdogo sana. Alikuwa kama na umri wa miaka kama 5 hivi au 4. Na Fantana hapa inavyoonekana ni kwamba amepiga picha akiwa na ndugu zake na nini. Unaona bwana, hasa katika hii picha Fantana, jinsi ambavyo alikuwa mdomo wake, maana yake si kwamba labda kuna watu ambao walisema kwamba Fantana amefanya SURGERY na katika ile SURGERY walimkosea lips sijui na nini nini, anatakiwa akazichonge upya na nini, lakini kumbe Fantana bwana hakufanya SURGERY. Yani ule mdomo wake ndivyo ambavyo ulivyotokea utotoni mwake, yani amezaliwa hivyo. Unaona bwana, amezaliwa hivyo. Unaona bwana, amezaliwa na mdomo kidogo mkubwa, lakini akitabasamu tu. Asipotabasamu manake anakuwa tu fresh. Lakini ni mtu pia ambaye ni wa kutabasamu muda wote. Kwa hiyo ndo maana watu wanasema ana mdomo mkubwa na nini. Kuna sehemu zingine ambazo labda amekaa tu hivi ametulia, penyewe of course anaonekana tu wa kawaida, lakini akitabasamu tu, kiukweli mdomo wake unapanuka sana, na tabasamu lake linaonekana si tu la ukubwani, bali amezaliwa pia hivyo, kwa sababu hata kipindi yuko mtoto mdogo alikuwa ni mtu wa kutabasamu. Sasa akitabasamu kidogo mdomo wake unapanuka kweli kweli. Ndio ile akina Rayvanny wanasema kwamba little girl big mouth in the world. Kwamba bwana unakuwa mtoto mdogo lakini una mdomo mkubwa kweli kweli kuliko watu wote duniani. So Fantana inavyoonekana ni kwamba yeye ndivyo alivyo. Mdomo wake bwana ndivyo ulivyo. Mdomo wake ndivyo ulivyo. Fantana amepost hiyo picha alafu akaja tu akasema kwamba baby Fanta, akaweka emoji ya kucheka sana, anacheka mno, akamtagi hapa ambaye alikuwa naye haka katoto kingine ambaye sasa hivi kashakuwa na yeye sasa anaitwa ni Dorcas, Afoti Ofei. Dorcas Afoti Ofei, kitu kama hicho. Unaona bwana. Alafu akasema kwamba I know I was such a sus spoiled little girl, akaweka emoji ya kucheka. Unaona bwana. Alafu akatag tena hapo, huyu anaitwa Lovely Nelly, anasema kwamba my mine me, my mine me au my mine, my mine ndo nini hiki jamani? Okay, sawa. Lakini ndo hivyo ameweza hapo kupost hiyo picha ya utotoni, kupost hiyo picha ya utotoni kuonesha jinsi gani ambavyo jamani yeye si kwamba labda amekuja na kufanya SURGERY ya mdomo, hapana. Yeye ni yuko hivyo hivyo tokea utotoni. Mdomo wake ulikuwa ni mkubwa kwelikweli, akitabasamu nataka kufika hata kugusa sikio. Unaona bwana, mdomo wake akitabasamu nataka kugusa hata sikio. Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Unaona bwana, lakini ndio hivyo sasa hivi kashakuwa star mkubwa na nini, mwili wake uko safi na nini, japo ndio hivyo mdomo anauchekacheka. Nadhani angelikuwa pia anataka kufanya SURGERY ya mdomo angeenda kufanya, lakini ameuacha kwa sababu kashafanya SURGERY kama ambavyo wazazi Boss Lady anasema, shafanya SURGERY ya kuongeza makalio, kuchonga mwili wake uwe fresh na nini. So angelikuwa pia anataka kufanya SURGERY ya mdomo tayari nadhani angelikuwa ameshafanya, lakini sasa hivi hajataka kufanya, ndio maana mdomo wake ameuacha kama ulivyo. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu kwenye page ya Fantana. Fantana bwana, baada ya kuposti picha zake zingine sasa za kawaida tofauti na hiyo ya utotoni, huyu hapa anasema the donkey. Akaja akasema we, hebu achana na mdada wa watu, yuko very sexy bwana. Akaja akasema wapi wewe. Akaja akasema kwamba atoe makeup kama anaonekana kama punda akitoa makeup. Akaja akasema sawa, tunamsubiri binti yako tuone atakavyokuwa. Akaja akasema kwamba nina damu kali, binti yangu atafanana na mimi kila kitu. Akaja akasema Diamond Platnumz was right, your dress compliment your body.
Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Fantana tunakupenda mno. Huyu akaja akasema tumalize, tumalize, tumalize mama, haina mbaya. Tumalize, tumalize mama, haina mbaya. Huyu akaja akasema my all time favorite. Huyu akaja akasema kwamba looking so good Fantana, kwa sababu kwamba the baddest of them all. Huyu akaja akasema Fantana kiukweli, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema girl you are so hot. Watu wanamwambia Fantana yuko very very hot. Huyu akaja akasema Fantana umependeza, welcome to Tanzania, kwa sababu kwamba tamu ya Mondi hii. Huyu akaja akasema kwamba we all know say you are hot. Huyu akaja akasema kwamba big Fantana sweet like Fanta, I love you so much. Anasema kwamba you are my baby, my world, my sugar, my needle, my Milo. Anasema my superstar, but who's that guy holding your hand? Wait, let me call Diamond Platnumz right now. Haya bwana. Huyu akaja akasema Fantana, Fantana my crush. Akaja akasema big Fantana, nasemaje huyo? Nadhani kuna mtu ambaye anasoma komenti zako kwa kutumia account fake then anaenda kutubroko sisi kwenye account yake main. Laugh out loudly. Maanake hapo anamzungumzia Zaz Boss Lady kwamba bwana anatumia account fake kusoma comment kwa Fantana then anaenda kwa broko watu ambao kawaona kwa Fantana kwenye account yake main. Kwa sababu kwamba Fantana no day do mistake yo. Okay, kwa sababu kwamba kapotana Fantana. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba you are the real boss lady. Akaja akasema Fantana I love you. Kwa sababu kwamba my big kapotana. Kwa sababu kwamba hottest. Huyu akaja akasema kwamba na her face too big, na her face too big, okay. Huyu akaja akasema kwamba oh, nasemaje? Anasema kwamba Queen I love you so much. Kwa sababu kwamba GHKIM. Hizi sijui ni comment za nini hizi. Kwa sababu kwamba natoka kushuhudia Yanga akiwa bingwa alafu nakutana na picha za Fantana. Da, anasema kwamba sikumulua kabisa hii kwangu.